Vijana nchini Tanzania wameshauriwa kuwa wabunifu kwa kutumia changamoto mbalimbali zinazoikumba jamii na kuzigeuza kuwa fursa kwa wao kujiajiri kwa kutengeneza wazo ambalo litakuwa ni la kibunifu ili kutatua changamoto hiyo. Mkurugenzi wa ubunifu na ujasiriamali kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Ambrose Itika, ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana zaidi ya 40 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, mafunzo ambayo yamefanyika kwa ushirikiano baina ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na shirika lisilo la kiserikali la DOT Tanzania.
Mafunzo haya yanalenga kuwawezesha vijana kupata mbinu ambazo zitawasaidia katika kuweza kutambua ubunifu wao, katika kuweza kuongezea thamani na katika kuweza kufanya ule ubunifu mwisho wa siku ukawa ni biashara.
Hawa vijana wanabuni miradi, wanabuni biashara ambazo zinawanufaisha wao kiuchumi, lakini pia kunufaisha jamii zinazowazunguka. Wamebuni miradi ambayo inatatua matatizo ya maji, elimu, ukosefu wa kazi, yani mambo mbalimbali, changamoto ambazo zinawakuta wao kwenye jamii zao, wameamua kuzitatua na kuzitengenezea miradi.
Kwa upande wao, mmoja wa vijana ambaye amewasilisha wazo lake la kibunifu ameeleza namna alivyoweza kuchukua wazo hilo na kuligeuza kuwa fursa kwa yeye kuweza kujiajiri.
Initiative yetu inaitwa Dini Water ambayo inatumia filters na UV na sand filters pia na simple reverse osmosis kutibu maji kwa ajili ya kunywa.